Hello guys, you are welcome to our YouTube channel EzyPhysics. It is not simple until simplified. Tunapokuwa tunaangalia Introduction to Physics, hii ni topic ya kwanza katika level ya secondary education. So kabla ya kujua physics ina nini ndani yake, kitu kikubwa na cha msingi kwanza kukijua ni introduction, utangulizi wake. Katika introduction to physics tunazo objectives au tunasema malengo. Baada ya kumaliza topic hii, inabidi tu vijua hivi vitu sita, ambavyo cha kwanza ni definition of physics. Lazima tu tunaijua kwamba physics ni nini, inajihusisha na nini. Then number two will be the name given to a person who study and deals with physics, kwamba yule mtu sasa ambaye ameamua kujikita na physics tunamhitaji. Okay, number three tutakuwa tukiangalia kwamba physics ina uhusiano gani na masomo mengine ya kisayansi, example chemistry, biology, geography and mathematics. Na namba nne itakuwa ni importance of studying physics. Kwa nini tusome physics? Hili ni swali ambalo tutaenda kulijibu katika video yetu hii ya leo. Na namba tano itakuwa ni the application of physics in various fields, kwamba tunazo sehemu nyingi. Je, hii physics inaenda kutusaidiaje? Physics inaenda kuonekanaje katika hizo fields? Namba sita ambayo ni the last one itakuwa ni physics in our daily life, kwamba katika maisha yetu ya kila siku, je, physics tunaweza tukaikuta? Je, kuna vitu tunavyovifanya vinavyohitaji uelewa wa physics? Kaa nasi, ungana nasi. What is physics? Hili ni swali la muhimu sana kujiuliza kama mwanafunzi au mtu ambaye umeamua kujifunza kuhusiana na physics. Kitu cha kwanza cha kujiuliza kwamba hii physics ambayo tunaiongelea physics ni nini? So physics is a scientific study of matter in relation to energy, kwamba physics hili kwanza ni somo la kisayansi ambalo linahusisha uhusiano kati ya vitu viwili ambacho cha kwanza ni matter na cha pili ni energy. Kwa hiyo kadri tunavyokuwa tunasoma tutaendelea kujua kwamba matter na energy zinaenda kurelate vipi, matter ni nini, energy ni nini. Physics describes how matter interact with energy, kwamba physics inaenda kutuelezea ni kwa namna gani hii tunayoiita matter inaweza ikaingiliana na energy, nishati. For example, when pulling a book over a table, matter is said to interact with energy, kwamba tunavyokivuta kitabu kilicho juu ya dawati tunasema kwamba hapo matter imeweza kuingiliana na nishati. Kikubwa cha kujua kwanza hapa katika huu mfano wetu, kwanza kitabu na meza hizi ni matter, alafu pia heat energy and sound energy, hii ni mifano ya energies. Kwa hiyo hapa tuna vitu viwili ambavyo vimeweza kuinteract kwamba heat energy and sound energy, hizi energy zimeweza kuinteract na matter ambazo ni buku na table. Terminologies on the definition of physics, kwamba tulipokuwa tunaiangalia definition of physics tumekutana na misamiati miwili ambayo ni matter wa kwanza na msamiati wa pili ni energy. Sasa tuangalie hii misamiati ili tuweze kuielewa vizuri definition yetu ya physics. Ya kwanza matter. Tunasema kwamba matter is anything that have mass and occupies space. A simple definition like that. Tunaposema occupies space kwa lugha nyingine ni nini? Hii ni volume. Kwa hiyo matter is anything that have mass and volume. Kitu chochote kikiwa kina uzito pia kina ujazo, hicho ndio tunachokiita matter. Mfano mzuri ni kitabu. Kitabu kina uzito fulani, pia kitabu kina volume fulani. Kwa hiyo kitabu ni mfano wa matter. Pia pen, air. Air ina uzito fulani, lakini pia hiyo hiyo air ina volume fulani. Kwa hiyo imequalify kuwa matter. Pia tunayo water. Water inaweza ikawa ina uzito fulani pia na volume fulani. Kwa hiyo water na yenyewe ni mfano mzuri wa matter. Na ya mwisho katika mfano wetu ni stone. Stone pia huwa zinakuwa na mass fulani na volume fulani. Kwa hii hapa ndo mifano kadhaa ya matter. Let's go on another terminology which is energy. Kwa hiyo energy simply tunaweza tukasema kwamba is the ability to do work.
Ule uwezo wa kufanya kazi, hiyo ndio tunayoita nini? Energy. Energy ni nishati. Example of energy are heat energy, sound energy, mechanical energy and light energy. Kwa hii ndo mifano ya nishati. Nishati inaweza ikawa mwanga, inaweza ikawa sauti, inaweza ikawa joto na umeme pia inaweza ikawa nishati. Kwa hapa tunaweza kusema anything that exists can be classified as either matter or form of energy, kwamba kitu chochote ambacho kipo duniani tunaweza tukakiita kwanza chenyewe kikawa ni matter au kikawa ni energy. Kwa hiyo tunaweza tukakiweka hicho kitu kwenye makundi haya mawili. Kwa hiyo vitu vyote ulimwenguni tunaweza tukaviclassify as either matter au form of energy. Concepts of physics. Sasa tumeanza kupata mwanga kidogo kuhusiana na somo letu pendwa la physics. Sasa tuangalie kwamba hili somo litaenda kufunua vitu gani ambavyo hatuvijui. Hili somo linaenda kujikita na vitu gani? Sasa tunasema kwamba physics explain how and why various phenomena occurs in our daily life, kwamba physics inaenda kutuelezea ni kwa jinsi gani mambo kadha wa kadha yanatokea kwenye maisha yetu. Kwa mfano mambo hayo, moja ni how vehicles move, kwamba tutaenda kuangalia kupitia physics tunaweza tukajifunza ni kwa namna gani magari au vyombo vya usafiri vinavyoweza kufanyaje kumove. Namba mbili ni how people walk, watu wanawezaje kutembea? Haya ni maswali ambayo wanasayansi wengi sasa hawa ambao wanadili na hii physics huwa wanajiuliza. Namba tatu, why and how vehicles overturn when taking a corner, kwamba tumekuwa tukiona sehemu ambazo zina kona kali magari yamekuwa yakipinduka. Sasa ni kwa nini katika zile kona kali magari hayo yamekuwa yakipinduka? Physics ina uwezo wa kuelezea phenomena hizi zote. Na nyingine ni kwamba why passengers tend to fall forward when the bus brakes motion suddenly, kwamba tuko tumepanda gari, lile gari lina mwendo, lakini ghafla breki zikafungwa, abiria wote wanadondokea mbele, wanaenda mbele. Ni kwa nini? Ni kwa nini wasikae kama walivyokuwa mwanzo? Au wakati gari limesimama na likaondoka kwa kasi, abiria wanadondokea nyuma. Ni kwa nini hichi kitu kinatokea? Physics inaenda kutuelezea, na Newton's law of motion ndo zinaweza kuelezea hizi phenomena mbili. Physics is the most based on explaining behavior in nature. Through understanding various concepts, physics find application in many fields. Kwa hiyo kupitia hizi concepts, physics imeweza kuonekana katika field mbalimbali. A person who studies and deals with physics. Sasa hapa tutaenda kumwangalia mtu ambaye anasoma na anajihusisha na physics. Mfano mzuri ni wewe hapo, kwamba sisi tutakupa jina gani? Tunasema a person who studies and deals with physics is known as a physicist. Wa pili tunaye Sir Isaac Newton ambaye yeye ndo co-founder wa Newton's Law of Motion. Tunaye Albert Einstein ambaye ni co-founder wa Theories of Relativity. Tunaye Michael Faraday ambaye ni founder wa the first electrical generator, na James Joule ambaye ni founder wa Joule's Law, Archimedes Principle wa mwisho katika mifano yetu ambaye yeye ni founder wa Law of Buoyancy, ambazo hizi laws zote au hivi vitu vyote tulivyofungia mabano ndivyo ambavyo mpaka leo vinatumika na vinatusaidia katika physics. Relationship between physics and other subjects. Sasa je, physics tunayoisoma inahusianaje au haina uhusiano kabisa na masomo mengine ya kisayansi? Jibu ni kwamba physics ina uhusiano mkubwa sana na masomo yaliyo mengi ya kisayansi. Mfano mmojawapo ni chemistry. Tunajua kwamba chemistry is the study of composition and decomposition of matter. Sasa hii chemistry inaweza ikaingilianaje na physics? Tunasema chemistry uses various knowledges of physics. Example, idea of measurement of mass, volume, density and time. Kwamba tunapokuwa tunapima, kitendo tu cha kupima tunasema tumeapply concept za physics. Physics ndio ambayo inatufundisha kuhusu vipimo.
Haijalishi umepima ujazo, umepima uzito, umepima density au umepima muda. Lakini pia physics tunaweza tukaikuta katika chemistry in designing chemical apparatus and pressurizing fire extinguishers. Tunajua kwamba fire extinguishers zinatoa gesi au poda kwa pressure kubwa sana. Sasa imewezekanaje pressure kubwa ikaweza kutoka katika mtungi ule wa fire extinguisher? Tunasema hizo ni applications za physics. Ujuzi wa physics ndio uliotumika kufanya hicho kitu. Mathematics, kwamba physics inahusianaje na mathematics? Ukisoma physics unakuja kugundua kwamba asilimia kubwa ya physics ni hesabu. Kumbe physics inasaidiwa sana na hesabu. Kwa hiyo physics na hesabu zina mwingiliano mkubwa sana. Hapa nasema kwamba mathematical formulas and expressions are widely used in physics to condense some information in just one equation, kwamba formula na expression nyingi za physics zinatumia ujuzi unaopatikana katika somo la hisabati ili kufupisha zile taarifa. Mfano mzuri ni huu hapa. Kwa mfano acceleration hii ni rate at which the velocity changes. Kwa hiyo haya maelezo yote kwamba the rate at which velocity changes tunaweza tukayasummarize kama acceleration is equal to velocity over time, au zaidi tunaweza tukaisimplify kama a equals to v over t. Kwa hiyo hesabu imetusaidia kurahisisha statement hii yote. Somo lingine ni biology, kwamba utajiuliza kwamba biology inatumiaje physics au physics inatumiaje biology, yaani kuna mwingiliano gani uliopo kati ya physics na biology? Mwingiliano ni mkubwa. Tunasema biology is the study of life of living things. The knowledge from physics can be used to learn biology. Example, in photosynthesis, sunlight is necessary for plant to make their own food, kwamba mimea inahitaji nishati ya jua ili kuweza kutengeneza chakula chake chenyewe. Lakini physics can tell us how transmission of sunlight is possible from the sun to the leaves, kwamba physics inatusaidia kutueleza kwamba mwanga kutoka kwenye jua unaweza kufikaje hadi kwenye jani. Somo lingine ni geography. Geography tunasema is the study of man and his environment. Simple definition. Physics plays a greater role in learning and practicing knowledge of geography. Kwamba tunapokuwa tunasoma geography, physics inatumika kwa kiasi kikubwa sana. Kivipi? Kwa mfano, the skills from physics can be used to create many instruments required in learning geography. Kwamba vifaa vingi ambavyo tunavitumia katika kusoma hili somo letu la geography vinatengenezwa kwa kutumia skills zinazotokana na somo la physics. Such instruments include barometer, rain gauge, thermometer and wind vane. Kwa hivi vifaa vingi sana vinavyotumika katika geography vinahitaji ujuzi unaopatikana katika physics. Also, physics in geography can be used to explain how various phenomena take place in nature. Kwamba kuna matukio mengi yamekuwa yakitokea ambayo geography imekuwa ikidili nayo. Kwa mfano, tetemeko la ardhi, volcano eruption, pia formation of rain. Kwa hiyo haya matukio yote physics imeweza kuielezea kiundani kwamba huwa yanatokeaje. Kwa mfano, jinsi gani miamba inavyoweza kutokea, physics imeweza kutueleza. Pia volcano eruption inatokeaje, earthquake, tetemeko la ardhi linatokeaje, physics imekuwa ikieleza. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya geography pamoja na physics. Is it important to study physics? Kwamba kuna umuhimu wote wa kusoma physics? Jibu ni ndio. Umuhimu upo na umuhimu ni mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza, physics is the basis for the most modern technology, kwamba teknolojia kubwa sana inategemea ujuzi kutoka physics. Most of the tools used in scientific, engineering and medical research and development, manufacturing is dominated by physics based technology. Vifaa vingi vinavyotumika katika masuala ya maendeleo ya kiteknolojia yanategemea ujuzi mkubwa unaotoka katika physics. Namba mbili, physics help us to understand the world and around us, kwamba Vitu vinavyotuzunguka, vitu vingi tunavyozungukwa navyo vinategemea knowledge kubwa tunayoipata katika physics. The most of the phenomena occurring in nature are clearly explained by the concept of physics, kwamba vitu vingi ambavyo vinatokea vyenyewe haviendeshwi na nguvu yoyote ya mwanadamu, vinategemea sana ujuzi kutoka kwenye physics ili kuweza kuvielezea. Kwa mfano earthquake, mtetemeko wa ardhi, inategemea sana knowledge kutoka kwenye physics ili iweze kutuelezea kwamba tetemeko la ardhi kwa nini linatokea, linatokeaje na tunaweza tukalijuaje. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaweza vikajibiwa na nini? Na concept ya physics. Kwa mfano tsunami, tsunami inatokeaje? Tsunami tunaweza tukaipimaje? Kwamba tsunami kiasi fulani, tetemeko chini ya bahari, hii inatokeaje? Kwa hiyo physics ndo ina uwezo mkubwa sana wa kuelezea phenomena kama hii. Kwa hiyo ina umuhimu mkubwa ili sasa kuweza kujua jinsi gani tetemeko la ardhi linatokea, jinsi gani ya kupima. Kwa hiyo inahitajika sana tuweze kusoma physics. Kumbe physics ina umuhimu kujua juu ya vitu ambavyo vinatuzunguka. Namba tatu, physics provide employment, kwamba physics inatengeneza ajira. Kivipi? Kwa mfano madaktari, huwezi ukasoma udaktari kama hujasoma physics. Kumbe physics hiyo inawezesha watu kupata ajira. Utakuwa daktari, utatengeneza hela, utalipwa mshahara. Kwa hiyo inatusaidia sisi kupata ajira. Teachers, hii ni rahisi. Kwa mfano mimi hapa najitengenezea ajira kupitia hii physics. Kumbe physics inatengeneza ajira kwa watu kadha wa kadha. Engineers, au engineers, huwezi ukawa engineer bila kusoma physics. Kumbe physics imeweza kutengeneza ajira katika uwanja mkubwa. Pia electricians. Is physics applicable? Kwamba physics inaonekana katika maisha yetu ya kila siku? Jibu ni ndio. Physics tunaweza tukaiona wapi? Physics tunaweza tukaiona nyumbani. Physics tunaweza tukaiona kwenye medicine. Physics tunaweza tukaiona kwenye transportation. Physics tunaweza tukaiona kwenye communication. Physics tunaweza tukaiona kwenye industry na pia tunaweza tukaiona kwenye shule zetu. Swali la kujiuliza, je, physics inaonekanaje nyumbani? Vifaa vingi tunavyovitumia, vifaa vya umeme, tunatumia pasi, refrigerators, tunatumia AC. Hivi vifaa vingi vinatumia knowledge kutoka katika somo la physics. Namba mbili, kwenye medicine. Kwenye medicine kivipi? Tunazo x-ray machines. Hizi mashine zinatumia knowledge ambayo tumeipata kutoka kwenye physics. In transportation, katika usafirishaji, magari, injini zinafanya kazi kwa kutumia principles za physics. In communication, katika mawasiliano, tunavyochukua simu tunawasiliana na mtu mmoja na mtu mwingine, au watu wako mbali lakini wanaweza kuunganishwa. Tunatumia knowledge kutoka kwenye somo la physics. Kwenye industry, kuna mashine kule, zile mashine ili ziweze kufanya kazi zinahitaji watu ambao wako knowledgeable na wanajua much about physics. Pia kwenye school vitu ambavyo tunavitumia kama projector, vitu ambavyo tunatumia kama screen, vitu ambavyo tunavitumia kama television, hivi vyote vimekuwa vikitengenezwa kwa knowledge ya physics. Na sehemu yetu ya mwisho ni kwamba unajua, did you know steel is more elastic than rubber? Tunasema kwamba chuma kinavutika sana kuliko mpira. Wengi mtajiuliza ni kivipi? Sisi tumezoea kwamba mpira ndo unavutika sana kuliko chuma, lakini uhalisia ni huu hapa. One might not believe that steel is more elastic than rubber, kwamba kuna mtu anaweza asiamini kwamba steel inavutika sana kuliko mpira. Kwa nini? Lakini physics imejaribu kutuelezea na kuiweka hii sawa sawa. Tunasema kwamba elasticity is the ability and the property of material to regain its shape after deformation, kwamba elasticity yenyewe ni uwezo wa kitu kurejelea katika umbo lake baada ya kufanyaje? Baada ya kuvutwa. Sasa tunavyovuta chuma, chuma tukikivuta kinavutika kidogo, lakini kinaweza kurudi katika umbile lake vile vile. Lakini ukichukua leo hii mpira ukiuvuta, kadri unavyozidi kuuvuta, ukija ukiuachia ule mpira hautorudi katika shape yake ya awali. Kwa tunasema kwamba mpira sio more elastic kwa sababu haijaweza kurudi katika shape yake. Thank you.